Nini?
Mimi nilikuwa sina biashara, rafiki yangu akaniita akanifungulia fremu ya vinywaji akanipa na mtaji.
Anakupa na mtaji. Hiyo ni biashara kubwa. Kuna pesa ilitamkwa kwamba pesa itokee masaa 72. Wewe ilitokea nini?
Mimi nililipwa 30,000 alafu kesho kutwa yake akanipa tena 30,000.
60, 60,000. Na yule mama anasimama pale
Mimi nilipokea 12,000 kwenye M-Pesa.
12,000 kwenye pesa. Good. Wewe
Nilifanya biashara nikapata milioni 1.
ulipokea milioni 1. Come on. Wewe 30,000 alipewa kwenye miracle money.
Mimi nilipewa 30,000.
Wewe kimbia sana. Pokea sana. In Jesus mighty name. Wewe ilitokea nini?
Shalom kanisa.
Shalom.
Nilipata 140,000 kwenye M-Pesa, mkononi nikapata shilingi 8,000.
8,000 mkononi, 140,000 kwenye pesa. Miracle. Wewe ilitokea nini?
Kwenye bahasha 502,000 na mkononi nikapata 50,000.
Hiyo bahasha iko wapi? Unayo hapo? Hiyo bahasha, mtu hiyo bahasha. Mtu anaandika. Imeandikwaje?
502,000.
502,000.
Ndio.
Come on. Wewe kuna hela inaingia kwenye simu. Kuna hela inaingia kwenye simu. Kuna hela inaingia kwenye simu. Kuna pesa inaingia kwako. Kuna pesa inaingia kwako. Kuna pesa inaingia kwako. Kuna pesa inaingia kwenye akaunti. Kuna pesa inaingia kwenye akaunti. Wewe ulipokea ngapi?
Mimi nilipokea 100,000 mkononi.
100,000 mkononi. Haya, huyo hapo nyuma, huyo hapo nyuma. Miracle money.
Mara ya kwanza nilipokea 20,000, ya pili nikapokea 30,000.
20,000. 30,000, 50. Haya, na wewe? Wewe ulipokea shilingi ngapi?
Nimepokea 20,000 mkononi.
20,000. Haya, wewe?
Shalom baba.
Shalom mwanangu.
Mimi nilipata shilingi 50,000 kwenye M-Pesa na mkononi nikaletewa shilingi 50,000.
Masaa 72. Masaa 72. Haya, nini kilitokea baada masaa 72?
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ilikuwa siku ya Ijumaa
Saa 12 na dakika 50 na kitu
saa 12.
na dakika 50 na kitu asubuhi.
Aha.
Message iliingia shilingi 32,000.
Meseji ya shilingi, fungua kama ipo.
Iliingia 32,000. Iko hapa.
Maana tulisema ni tarehe 20, 21 na 22 ndio iko hiyo miujiza. Kwa hiyo nataka mtokee mtu tarehe 20, tarehe 21, tarehe 22. Ipo hapo. Imethibitishwa kwenye hiyo namba. Amekutumia 32,000 tarehe 21 mwezi wa 12 2018. Hiyo ni sawa. Mpe Yesu tukufu kwa ajili ya hiyo maneno. Piga kelele kwa ajili ya muujiza wa fedha. Masaa 72. Kwa hiyo ikatokea namna hii.
Ipo ingine ipo hapa hapa.
Haya, fungua na nyingine. Nini kilitokea tena? Zilitiririka, imekuwa kama mto. Anasema iko ingine, isitoshe hiyo. Hiyo 32 weka pembeni kwanza.
Hii ya 25 hiyo.
Aha. Haya. Tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 20
Haya, imethibitishwa tarehe 22 mwezi wa 12. Aha. Umetumiwa hiyo hela 25,000 kwa huyo mtu. Salio lako ni hilo. Haya, tarehe 22. Mpe Yesu makofi tena na hiyo. Tarehe 22. Tarehe 22. Unajua tarehe 22 maana yake Jumamosi, si ndio? Jana. Na muujiza wa fedha ilikuwa inaishia leo Jumapili asubuhi. Kwa hiyo ilianza Alhamisi saa 4 na kuendelea masaa 72. Haya, ndio hiyo umethibitisha neno la kinabii kwamba pesa itaingia.
kabisa baba.
Umethibitisha.
Nimethibitisha.
Imeingia kwenye hizo siku nilizosema.
Imeingia. Yaani ile ile uliyotamka na ndio imetimia.
Ilikuwa ndio siku ya Alhamisi yenyewe.
Ya Ijumaa.
Ijumaa.
Ndio.
Ilikuwa Ijumaa sawa, ndio.
Sawa sawa. Kuna ambaye nilikuwa ninamdai akanitumia shilingi 104,000.
Piga kelele!
104,000. Message yake iko. Fungua. Fungua. Aha. Aha, ilete upande huu. Hii hapa alitumiwa, imethibitishwa umepokea shilingi 104,000 kutoka hapo. Haya, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 12. Mpe Yesu makofi kabisa kwa sababu tayari imetokea. Piga kelele! Haleluya! Kwa hiyo ulisikia hilo neno, ukataka hilo neno na ukasema hapa hapa, na ikatokea.
Ndio.
Nini kilitokea kingine?
Kingine ni leo, kuna mwingine nilikuwa ninamdai akanitumia shilingi 85,000.
Leo. Hebu tuone, fungua. Fungua.
Hii hapa asubuhi
Imethibitishwa umepokea 85 kutoka hapo tarehe hii ya leo.
na tano.
Hebu mpe Yesu makofi tena. Pokea hela. Pokea hela. Pokea.
Shalom.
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 Aha. Nini kilitokea? Masaa 72
Ile siku ya Alhamisi tarehe 20 namdai langu kwa muda kipindi kirefu, akabadilisha laini ya simu.
akakataa, akavunja line, akatupa, akasema huyu kwenda.
Sasa nikiwa pale mlangoni kwako nikaona Tigo Pesa imeingia.
Hapa hapa mlangoni siku ile ile Alhamisi, Tigo Pesa ikaingia pa.
Pale mlangoni ile ile Tigo Pesa pa 45,000 pa ikaingia.
Aha. 45,000 pa. Ay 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 ay. Yesu tukufu, haleluya. Amen. Njoo mama, njoo. Njoo. My God. Miracle money. Kuna mwingine yuko hapo.
Mimi nimepokea mara ya kwanza 60,000, siku nyingine nikapokea 40 mkononi.
60 kwenye pesa, 40 mkononi.
Juzi nikatumiwa 300,000 na 3,000 na mtu ambaye nilikuwa na
What?
Mimi nilipata shilingi 40,000.
40.
Ndio baba.
Barikiwa mwanangu, naona miujiza. Alafu kingine
Siku ya kwanza nilipata 20,000, siku ya pili nikapata 40,000.
60 ya mtu hiyo bwana. Haya, masaa 72. Wewe mzee vipi, umepata ngapi?
Nimepata, nimetumiwa siku hiyo hiyo nikiwa hapa 120,000.
Oi, oi, oi. Na nyingine mzee, kuna kitu kingine.
Alafu baada ya hapo nikaletewa tena 50.
50. Kwa hiyo ikawa laki.
Ikawa 120,000, 170,000.
Angalia, na pia singetamka ungekula nini Krismasi namna hiyo? Haya. Oh, miracle money. Haya, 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 haya.
Mimi nilipata shilingi 500,000
My God, 500,000.
lakini hela ndogo ndogo sikuzihesabu.
Huko sasa maana inaingia shilingi 30, 50, inakwenda kule kwenye mambo yale maneno ya nyumbani.
Sikuzihesabu.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Woi, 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 woi. Amazing miracle money.
Mimi nilipata 150,000 kwenye benki.
500,000 kwenye akaunti ya benki.
Ndio.
Mpe Yesu. Mpe Yesu. Wako wengine, wako wengine. Nini kimetokea mama? Ngoja. Ha?
Nimeona muujiza ndio.
Umeona muujiza tayari? Nini imetokea kwenye simu?
Nimetumiwa hela 11,000.
Shilingi ngapi? 11,000. Hebu soma, hebu soma. Hebu soma.
Imethibitishwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 saa 10 na dakika 31
Ha? Ha? Saa 10 na sasa ni saa ngapi? Saa 10 na dakika 45. Wewe inasema saa ngapi?
na dakika 40, saa 10 na dakika 31.
Saa 10 na dakika 31.
Ndio.
Aha. Umetumiwa
Nimetumiwa hadi shilingi 11,000.
shilingi 11,000.
Ndio.
Wewe kwenye simu yako ilikuwa na shilingi ngapi?
Haikuwa na hela yoyote.
Ilikuwa haina chochote.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio hiyo namba 7 ndio amekisha kukuzawadia hiyo.
Ndio.
Mpe Yesu tukufu, haleluya. Mpe Yesu tukufu, haleluya. Njoo, njoo.
2 na dakika 20.
Lini?
Alhamisi ile nilipotoka hapa.
Alhamisi ile ile ulipotoka.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 20.
Ndio.
Ukapokea ukatumiwa shilingi ulipotoka tu hapa.
20,000. Ndio.
Hebu fungua kwenye simu yako. Fungua. Fungua. Imethibitishwa umepokea 20,000 kutoka hapo tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka.